Familia moja ya wakongwe katika eneo la Kapsitwet huko Trans Nzoia inaishi katikati ya maji na kuhatarisha maisha kufuatia magonjwa yanayotokana na maji machafu, kwa misingi kwamba inalinda shamba lao dhidi ya wanyakuzi ambao tayari wamenyakua ekari 2 ya ardhi hiyo. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia ama Collins Shitiabayi kunradhi, alizuru eneo hilo ambalo limefurika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio athari za mvua kubwa inayonyesha katika eneo hili la Kapsitwet, eneo bunge la Kwanza. Kwa miezi 3 sasa, wakazi hao wamekuwa wakihatarisha maisha yao kupita ndani ya maji haya ili kusafiri na kupata bidhaa muhimu. Lakini safari yetu inatuelekeza kwa Mama Gertrude Makoha. Hapa tunampata kando kando ya kijinyumba hiki. Licha ya kuwa na matambara, kinazungukwa na maji. Mama Gertrude mwenye umri wa miaka 63 anaishi kwa neema na kudra za Maulana, kwani anakabiliwa na hatari ya kuambukizwa maradhi yanayotokana na kijibaridi na pia kusombwa na mafuriko iwapo mvua kubwa itaendelea kunyesha. Lakini anaonekana mwingi wa mawazo. Anatueleza kuwa anaishi hapa ili kuwazuia watu anaosema ni wanyakuzi ambao tayari wametoa sehemu ya shamba lake.
Wanaingiza ng'ombe, wananyakua shamba. Ndio hiyo shida yangu, sina pesa ya kukoteza nyumba.
Anasema juhudi zake za kuhusisha utawala hazijazaa matunda, kwani alikosa pesa za kupata mawakili kufuatilia kesi yake.
Naambia wechukuru wacha wakae huko, mimi nikae tu. Mimi kama nakufia kwa maji, mimi ni mzee.
Wakazi wanasema sasa endapo serikali itachukua mashamba haya ili kutekeleza miradi inayostahili hapa na kuwapa ardhi mbadala mahali salama,
kuliko kila mwaka misaada misaada, hata serikali itachoka.
Nataka serikali kweli, naomba serikali itusaidie, itutoe kwa hii maji.
Chifu wa eneo hili anasema tayari amepokea malalamishi kutoka kwa familia hiyo na kuanzisha uchunguzi kuhusiana na unyakuzi huo, huku mama huyo akiendelea kupitia madhila haya kutokana na unyakuzi na pia umaskini ukiwa kikwazo. Ndio hali ambayo mama huyu amekuwa akipitia kwa zaidi ya miezi 3 sasa, akiishi katika madhila haya ambayo si tu hatari kwake kutokana na magonjwa na pia ni hatari ya kusombwa na mafuriko. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, eneo la Kapsitwet, kaunti ya Trans Nzoia.